Bwana Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo akubariki. Ni mimi mtumishi wa Mungu wako hapa, mwinjilisti Kabakama. Hili ni neno, ni ujumbe wa kinabii ambao Mungu amenipatia sawasawa na neno lake ambalo linatuongoza kutoka kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili ambayo nasema kabla ya mambo yote tufanye dua, sala na shukrani kwa ajili ya watu wote, tukiwaombea wenye mamlaka na watawala, ili tukapate kuwa na amani, tukapate kuwa na ustawi na maisha mazuri katika jamii zetu, katika taifa letu. Katika maombi yangu sasa na mwongozo wa neno hili la Bwana, ikiwa mimi niko nchini Kenya lakini natokea Tanzania na kila sababu ya kuombea nchi ambayo ninatoka, lakini pia hata nchi ambayo niko. Na katika ujumbe huu ambao Mungu amenipatia, ujumbe wa kinabii juu ya taifa la Tanzania, wakati ambapo naendelea kuombea taifa la Tanzania, kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaenda kuvifanya kabla ya uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 kadiri ya tume ya uchaguzi ilivyotutangazia. So nimepewa ujumbe kuhusu taifa la Tanzania. Mungu anabadilisha mioyo ya wenye mamlaka. Mungu anabadilisha mioyo ya wenye mamlaka. Yaani kuna watu wana uwezo kiutawala au kikatiba kufanya maamuzi fulani, maamuzi mbalimbali na mambo yakabadilika. So naona Mungu akibadilisha mioyo ya wenye mamlaka. Inaweza ikawa ni wakuu wa vyombo vya dola au vyombo vya ulinzi. Inawezekana baadhi pia ya viongozi ambao kwa Kiswahili tunaita mapinduzi. Yaani si kitu ambacho kwa akili ya kawaida mtu angeweza kukifanya kwa sababu ya mapenzi yake ya kibinadamu au ya matakwa yake ya kibinadamu, lakini Mungu anabadilisha mioyo yao kuweza kutenda haki, na kuna maamuzi magumu baadhi yao watayafanya kwa ajili ya kufanya mapinduzi ambayo ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu ana sifa nyingi, lakini moja ya sifa yake kubwa na moja ya vile alivyo ni Mungu wa haki, ni Mungu wa haki, ni Mungu wa haki, ni Mungu wa amani, ni Mungu wa haki, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa rehema. So kuhusu haki katika eneo moja au katika utambulisho mmoja mkubwa wa Mungu au utambulisho wa haki. Kwa hiyo Mungu anaenda kubadilisha mioyo ya wenye mamlaka na ili kufanya mapinduzi au kufanya maamuzi magumu, na hii itafanyika wakati wowote kuanzia leo tarehe 30 mwezi wa 8, usiku wa manane napoachilia ujumbe huu mwaka huu wa 2025 paka mwezi wa 9 hapo na paka au kabla ya mwezi wa 10 ambapo tunaenda kuchaguana. Yaani haitovuka hiyo siku ya tarehe 29. Kuna kitu kikubwa kinaenda kutokea. Maamuzi magumu ya baadhi ya wenye mamlaka wataweza kuyafanya. Hii yote ni kwa sababu ya msukumo wa Mungu wa haki. Tunaitukuza jina la Bwana. Mungu akubariki. Shalom. I declare and decree, natangaza sasa ya neno la Bwana. Ninabariki Israel. Natamka baraka katika taifa la Tanzania, katika taifa la Kenya, Afrika la Mashariki. Mungu wa haki akaendelee kutawala na watu wakaone mazuri katika jina la Yesu Kristo. Amen. God.